Mkuu, nilifanya kazi vizuri, mission ikaenda vizuri, na kuna misunderstanding zilitokea pale kwa sikuweza kuikamilisha. Wakati nafanya ile mission kuna kitu kilitokea. Nilipigwa na kitu kizito kwenye kichwa, kwa hiyo nikawa nimedondoka, nimepoteza fahamu. Na wakati nastuka napata ufahamu, Nisima pamoja na Matutu sikuwakuta na sikujua wameelekea wapi.
Masudi, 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 hivi unakielewa unachokiongea? Unatakiwa kuwa makini sana na kazi ninazokuwa nakupa.
Sawa mkuu, haitojitokeza tena.
Hakikisha Matutu anapatikana kwa gharama aina yoyote.
Na kingine mkuu, nilikuwa naomba ulinzi kwa sababu hili swala siwezi kulifanya peke yangu, kwa sababu naona kama linanizidia. Kwa hiyo nilikuwa naomba ulinzi.
Basi hilo niachie mimi, na imani jambo litakuwa limeisha.
Asante sana mkuu.
Nakutakia kazi njema.
Asante.
Zura, mimi niseme nashukuru sana kwa msaada wako. Unajua bila wewe leo nahisi Nisima wangu angekuwa ashapotea tayari. Na sikuwahi kujua kama wewe ni jasiri kiasi hiko. Hongera bwana.
Ni sawa, lakini nataka kuambia kitu hicho. Mnatakiwa kuwa makini kwa sababu Masudi sio mtu mzuri. Na hii vita kwa Masudi ndo kwanza imeanza. Atawatafuta kila sehemu, kila hatua.
Ni sawa unachokiongea, lakini mbona mimi sina ugomvi wowote na Masudi? Na licha ya yote, hivi tabia Masudi ameanza lini?
Hautojua kwa sasa hivi Masudi umemfanya nini, ila wakati ukifika utajua Masudi umemfanya nini. Narudia tena, mnatakiwa kuwa makini kwa sababu akirudi mara ya pili atarudi na hasira kuliko alokuwa nayo mwanzo.
Sawa. Unalala au unaenda?
Amna, siwezi kulala hapa kwa sababu nikilala hapa nitakuwa nishafeli.
Basi sawa. Sasa tukusindikize.
Haya, kaeni na amani, lakini kuweni makini. Kama ameweza kumfuata Nisima wakati haupo, akili kichwani mwako, atafanya tukio kubwa kuliko hii na hakuna mtu atakuja kukutetea. Kazi njema.
Mke wangu,
Abe,
yaani ujue shingo inaniuma sana. Sijui nilivyolalia ule mto nimeulalia vibaya. Maana kote huku panauma yani. Yaani afu maumivu makali yani.
du, pole mume wangu.
Yaani sasa hivi imeshinda nani nashinda hata kugeuka hivi. Yaani nikigeuka panauma.
Unajua nini mume wangu? Hapo inabidi ukanunue dawa ya kuchua, nije nikuchue.
Hivi ukinichua itanisaidia eh?
Itakusaidia.
Itabidi nifanye hivyo, nitafute dawa. Nichomake sasa nitakuwa nashinda hata kuangalia mabasi yanayopita. Maana shingo yote mzigo tu. Inauma. Kwanza maeneo haya. Sasa mke wangu, tunakula nini sasa?
Leo nakusikiliza wewe mgonjwa, nataka kula nini?
Sasa unge force hapo ukaenda kuchukua mkaa kwa mama Mwanjili hapo. Tupike hata ugali.
Haya.
Maana si unajua tena Matutu hatujui yuko wapi, ameenda wapi. Kwa hiyo tujipikie tu kiugali chetu kinachotuchosha tule basi.
Dr. Kio, ninachokumbuka ni kwamba ulinihakikishia pale nyumbani kwako ni sehemu salama sana. Tena nilikuuliza zaidi ya mara mbili, ukaniambia tuwe na amani kabisa. Ila cha ajabu nimekuta Nisima ametekwa, yuko polini. Tena na rafiki yangu wa karibu kabisa. Hivi hili limekaaje?
Matutu, nafikiri hilo ni mistake tu imetokea. Alafu huyo rafiki yako ni nani?
Yaani unasema mistake kwenye maisha ya mpenzi wangu, mistake? Okay, angekufa pale ingekuwaje? Na wasiwasi na wewe. Yaani nimeanza kukuhisi vibaya Kio. Sasa kama nawe unahusika kwenye hili, mmetukosa. Tunaondoka pale nyumbani kwako.
Matutu, Matutu sikilize basi.
Sipo huru, najaribu zoea ila moyo hautaki. Fungo huru, kutwa geto peke yangu nahesabu mabati. Oga kunguru, huenda sikutishi.
Dr. Kio, vipi majibu ya kazi mpaka sasa hivi hujanipa?
Bosi, kiukweli kazi haiko sawa. Alafu wale watu wanataka kuondoka pale ndani. Na mpaka sasa hivi sijaweza kumuua Matutu kulingana sijapata ushahidi wa kujitosheleza.
Unajua Dr. Kio, mimi na wewe tumefanya kazi nyingi na mpaka kukuamini kukupa kazi hiyo naamini unaweza. Kwa hiyo unaponiambia swala mpaka sasa hivi haijawezekana nakuwa sikuelewi.
Bosi, kuna jambo ambalo nafikiri hujalielewa. Mdogo wako anampenda sana ule mtu. Ananipa changamoto kwenye hili pia.
Usichokijua wewe, Matutu anapenda sana maziwa. Sasa nahitaji ufanye jambo lolote kwenye maziwa, na ikiwezekana mdogo wangu raundi hii akijipendekeza naye mmalize. Nadhani umenielewa.
Sawa bosi.
Nimemaliza. Kazi njema.
Mke wangu, unajua mimi bado najiuliza maswali mengi sana. Unajua Matutu nilimpigia simu. Nilipompigia simu, simu yake ikaita, we, imeita ikakata. Nikasema hapana, leo simu imepatikana, nimpigie tena. Nampigia tena simu yake haipatikani. Nikagundua Matutu kuna michezo anaifanya mpaka sasa hivi. Unajua mimi Matutu nimeishi naye muda mrefu, namjua. Yaani hapa anapofanya kuwasha kuzima, kuwasha kuzima. Mimi nahisi mke wangu Matutu atakuwa amepata jiko. Amini mimi ninachokwambia, Matutu atakuwa amepata mwanamke. Kwa anachokifanya sasa hivi, atakuwa anawasha simu, anazima, anawasha simu, anazima ili sisi tusijue yuko wapi. Yaani akili yangu inanituma kabisa. Kwa sababu yani sio rahisi hivyo mtu eti kwamba eti anawasha simu afu anazima. Huyu atakuwa amepata mwanamke. Utakuja kunishukuru baadaye. Mimi nakwambia utakuja utasikia tu Matutu kapata mwanamke.
Mume wangu atarudi.
Da, mke wangu imekuwa muda mrefu sana. Mimi nimemkumbuka sana.
Nini?
Mke wangu, mbona sielewi? Yaani hapa nilitegemea kwamba sasa hivi kitumbo kimeshaanza kutokeza kwa mbele hapa. Mbona sielewi ya? Au inavimbia kwa ndani mimba yako? Maana kuna wengine wanasema wanawake wana matumbo madogo, wewe kwako limezidi bwana. Ah, hata halionekani.
Masudi, nimekuficha muda mrefu ila naona tu bora leo niongee ukweli.
Ukweli upi huo?
Kiukweli mi sina mimba.
Unasemaje wewe? Yaani una mimba kivipi yani?
Hivi utaendelea kuua mpaka lini? Hmm? Kwa nini usiache hiyo kazi ya kuua ukatubu kwa Mungu ukasafisha makosa yako? Kila siku unachezea damu za watu, ujisikii vibaya?
Usichojua kitu kimoja, mimi kuua siwezi kuacha.
Wewe umetumwa kuja kuua. Eh? Mungu alipokuumba wewe alikuleta duniani uje uue? Hauna kazi za kufanya? Mbona wewe mwanaume una uwezo wa kufanya kazi yote ila sio kuua. Sikiliza, huoni aibu?
Ujisikii fedhea ndani ya moyo? Mikono yako muda wote inashika damu. Mbona umekuwa na roho mbaya? Eh? Umekuwa na roho ya kikatili ya kinyama kama shetani. Najuta kuingia kwenye kundi moja na wewe. Najuta. Kwanza najiuliza, siku Masudi akijua kuwa mimi na yeye tupo kundi moja la uhalifu, atanichukuliaje? Eh? Naweka wapi sura yangu?
Sikiliza binti, nikwambie, hata dada yako Mariam yupo njiani kufa
Unasemaje?
endapo tu hautafanya maagizo nayo yataka mimi. Kwa hiyo kuwa makini sana mrembo.
Nisikilize Matutu. Unapoendelea kuwa na Nisima, unaweka maisha ya Mariamu hatarini.
Unamaanisha nini?
Naomba uachane na Nisima.
Una wivu, si ndio?
Sina wivu.
Kumbe ni nini sasa? Kwa nini mwache Nisima?
Unajua sasa hivi Mariamu yupo kwenye shida. Na hiyo shida unasababisha wewe kumng'ang'ania yule binti. Kwa hiyo nakuomba achana na yule binti. Kwa nini unamng'ang'ania?
Hivi ni mara ngapi binti watu wamenusurika kufa kwa sababu yangu? Eh? Matatizo mangapi yamemkuta Nisima? Wewe ukiwa shahidi. Sasa unakuja tu kirahisi niachane na Nisima. Umetumwa, si ndio?
Sijatumwa.
Wewe umetumwa.
Naomba unisikilize.
Ah.
Ukiendelea kuwa na Nisima, ujue unajichimbia kaburi lako mwenyewe. Mwisho wa siku unachimba wewe na utajifukia mwenyewe. Endelea kumng'ang'ania Nisima.
Mimi bwana kumwacha Nisima siwezi bwana.
Eti eh?
Nisima, kwani usiongee na Matutu ukamshauri at least mbaki hapa nyumbani mpaka urecover? Kwani muondoke wakati bado hujawa sawa kiafya? Wewe unaona ni sawa ukaondoka hapa mkaenda mkazurura mkarandaranda alafu afya yako iko hivyo bado?
Dr. Kio, nimejaribu sana kuongea na Matutu, lakini kasimamia msimamo wake. Anataka tuondoke hapa na nadai hata tukienda kuishi mapolini ni sawa tu.
Porini.
Ndiyo.
Hivi nikuulize swali. Uko tayari kuondoka hapa ukaenda kuishi na mwanaume wako porini? Yaani ukaondoka we ulivyo mrembo, mzuri, unapendeza, ukaenda kuishi porini na mwanaume wako?
Hapana, siko tayari.
Nakutania bana. Basi sawa, mimi naenda kazini. Acha niwahi kwanza.
Okay.
Take care.
Okay. Matutu, hebu acha kuwa na mawazo bana. Nimemchunguza Dr. Kio, nimegundua kuwa ni mtu mwema sana kwetu. Kwa nini tusiendelee kubaki katika nyumba yake ili wakati tunajipanga panga? Alafu pesa nilionayo haitoshi kupanga, inatosha kwa chakula tu.
Nisima, siku zote usikihukumu kitabu kwa gamba lake la nje. Moyo wangu nakataa kabisa kumwamini Dr. Kioo kabisa. Na kitu ambacho mimi kinazidi kunitia wasiwasi, huyo mtu aliyekuteka wewe Masudi sijui ni nani sijui ni nani, amejuaje kama sisi tunaishi hapa kwa Dr. Kioo? Kajuaje? Tena hatuna hata siku tatu. Kajuaje? Hii inanipa picha kwamba kuna mtu anajuana na Dr. Kioo, anatufuatilia, au la sivyo Dr. Kioo anahusika kwenye hili. Kwa nini tuzidi kuangania hapa kwetu?
Matutu.
Nisima, tuondoke.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani, au kichwani yamemkuta maruani.
Mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine.
Matutu, hivi unanichukuliaje?
Kivipi Akio?
Hivi Matutu, unajua kwamba mimi napambana kiasi gani ili upate amani ya moyo wako wewe?
Naelewa kama unapambana sana kwa ajili yangu na kwa ajili ya yule mke wangu mtarajiwa. Lakini sijui dhamira ya mimi kuna wewe kusimama hapa sasa hizi ni nini?
Matutu, nimepambana sana juu ya ule binti ili tu asije akapata matatizo yoyote ili wewe ufurahi, lakini bado hauoni hata, yani hauoni chochote kuhusu mimi. Haujali, yani haujali moyo wangu Matutu. Kwa nini?
Unajua Akio, acha kunizunguka zunguka. Sawa? Hebu nieleze Matutu, kuna kitu moja mbili tatu. Kuna shida gani?
Hivi vipi kuhusu mahusiano yetu?
Mahusiano? Akio, mbona mimi mahusiano tushamaliza muda mrefu rafiki yangu? Tangu tupo chuo. Akio, ina maana umesahau kwamba baba yako wewe, mimi baba yako na mama yako alinikataa?
Ni baba na si mimi. Usichokijua ni kwamba mimi nakupenda na ninakuhitaji wewe.
Akio, hebu nisikilize. Kwa sasa naomba kwanza tumwangalie yule binti afya yake inaendeleaje. Haya masuala mengine yapo, tutakaa chini tutaweka sawa. Lakini pia unakaribia kuolewa, wewe una mchumba wewe.
Sasa sikiliza Matutu, nimevumilia, nimechoka. Iko hivi, uhai wako uko mkononi mwangu, wa ule binti pia uko mkononi mwangu. Nakupa changamoto moja au challenge moja, ni yeye au mimi.
Akio, hapana, mimi siwezi bwana. Mimi siwezi tena kuingia kwenye mahusiano na wewe.
Hivi kipi hapo kinakushinda?
Hamna, yaani mimi sasa nitaonekana kama mimi nina hila sasa, mimi siwezi bwana.
Matutu, naomba unifikirie. Nakupenda sana. Na fikiri kuhusu mwanamke wako. Hilo ni jukumu langu na wewe pia ni jukumu langu. Naomba unifikirie. Nakupenda.
Zula, mbona mambo yanazidi kuchelewa? Na wakati kazi hii nimekupa nikiwa na matumaini kwamba wewe unaweza kuifanya kwa weledi.
Siwezi kumuua Matutu kama hiyo kazi imenishinda. Tafuta mtu mwingine afanye hiyo kazi, ila sio mimi. Siwezi.
Nisikilize Zula, mimi naelewa kama wewe na Matutu mna mahusiano, na nimekupa kazi hii kwa kujua kwamba haitachukua muda mrefu.
Siwezi kumuua Matutu.
Sasa nisikilize Zula, usichokijua wewe, mimi naelewa wakati Masudi anataka kufanya tukio, wewe ndio uliomshambulia kwa kutumia gongo. Sasa na ushahidi wa picha, unatakiwa uchague moja kati ya haya mawili, aidha umuue Matutu au nimtumie Masudi picha zake, na utakuwa katika mashaka makubwa. Na kuachia homework.
Si kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea. Anazidi kunikandamiza mama kila siku zinavyosogea. Analala huko huko, siku nyingine arudi asikini kiongea. Sijui kanifanya nini, ila anachona nakaribia kufa, mana ndoto mbaya uso.
Sio kweli. Wewe ni Zuhura au Salome?
Asante kwa Miss Salome.
Hizo ni janja janja tu. Mimi nakuua. Niambie kweli wewe ni nani? Wewe Salome au Zuhura?
Miss Salome. Miss Haki ya Mungu, mimi sio Zuhura. Mimi ningekwambia tu ukweli, lakini mimi sio Zuhura kweli sina.
Sikiliza wewe. Hizo ni janja janja zako tunaziona. Unanidanganya. Nakuuliza tena. Wewe ni Salome Zuhura? Wewe ni Salome Zuhura?
Haki ya Mungu, Salome. Haki ya Mungu.
Na huko unakoenda ukirudi niambie wewe ni Zuhura au Salome?
Nisima, mkono umekuta na nini jamani mpenzi wangu? Eh? Nisima. Mbona vitu ni Hi?
Matutu, samahani kwa kilichotokea. Sikufanya kwa bahati mbaya, ila nimefanya kwa makusudi. Na huyo binti kuwa chizi, hiyo ni tirera. Picha kamili inakuja, nisubiri.
Tulia. Akio. Sawa. Sasa kwa nini usiingie hata ndani?
Hapana, siwezi kuingia ndani kwa sasa.
Sasa kwa nini?
Siwezi tu.
Kwa maana matatizo yangu hayakuhusu, si ndio? Si ndio?
Lakini Matutu, si nilikwambia achana na mtoto wa watu, utamweka katika hatari. Haukuniamini, haukujua namaanisha nini. Sasa hivi ndo najua umuhimu wangu. Siwezi kuingia ndani, ila nachokuomba kuwa makini kwa watu unaowaamini. Kingine nahisi sasa hivi misheni yangu ishaanza kufeli. Masudi kashagundua kuwa mimi ni Zuhura.
Unasemaje?
Masudi kashagundua kuwa mimi ni Zuhura. Kwa hiyo hata leo nimenusurika kufa mpaka nimefika hapa.
Mambo yanaendaje haya?
Haina jinsi. Ndio kweli ushajulikana. Ila nachokuahidi kitu kimoja tu, kabla mimi sijaondoka duniani, wewe na Nisima inabidi muwe salama.
Unamaanisha nini Zuhura?
Mwangalie sana Nisima.
Zuhura. Zuhura.
Nishajua kila kitu kuhusu wewe. Hakuna kitu ambacho utanificha Zuhura. Wewe sio Salome, wewe ni Zuhura. Umenidanganya kwa kipindi kirefu sana. Nimekuvumilia, inatosha.
Hivyo ni mwanamke wa aina gani? Umeenda kumharibia maisha Matutu. Matutu anaishi kama chizi vile kwa sababu ya tamaa zako za kimwili. Au umepata faida gani? Hivyo ni mwanamke wa aina gani? Hauna moyo, hauna uchungu, hauna aibu. Mwanamke ambaye kama una laana vile. Hivyo unaweza kumfanyia dadako hivyo wewe? Wewe ungeweza wewe? Dada yake kapoteza mume wake kwa sababu yako wewe. Afu unakuja na mimi unadanganya, unaitwa Salome. Ulifikiri sitojua? Labda nikwambie tu, hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho Zuhura. Nilikupenda sana sana, lakini nimekuja kugundua wewe ni nyoka. Wewe ni nyoka ambaye unagonga kila sehemu. Hufai kuishi katika hii dunia. Sikiliza, usichokijua katika hii dunia, hakuna kitu kibaya kama aibu. Huwezi ukanifedhesha kwa sababu ya mambo yako ya kipumbavu. Wewe mwanamke ni mjinga sana, mwanamke nyoka sana, mgombanishaji mkubwa wewe. Alafu nikikaa hapa Salome Salome, kumbe unaitwa Zuhura wewe. Unanichezea drama mimi? Ulifikiri kwamba kitu ambacho hakitaisha hichi? Mimi sio mjinga kiasi hicho Zuhura, nikwambie. Sasa nisikilize. Nimechoka na hii fedhea. Nimechoka na aibu. Nimekustiri sana, nimekuhifadhi. Nimefikia mwisho. Mimi na wewe basi. Siwezi kuendelea na mwanamke ambaye hajitambui, mwanamke ambaye hana huruma. Ipo siku hata mimi utakuja kuniua.
Masudi!
Ika chizi. Wasikia, ngoja, ngoja kwanza. Onyesha wa mimi eti nife. Hapo eti nakufa eti kwa sababu ya Zuhura. Kwanza ngoja.
Mazuri wewe bwana.
Wewe kwa nini ngoja kwanza? Yaani Matutu ungefanya hivi. Huyu sikamsaliti dada yake.
Ndio.
Kwa nini yeye asife?
Sasa sikiliza, ile si season 1 mambo ndio inaishia pale.
Yeye anatakiwa afe. Sio kweli babu.
Season 2 lazima huyu aje kulipa mambo alomfanyia dada yake, iko cha kwanza. Umeelewa? Lakini pia cha pili tuone upande wa pili wa Mariam kule alipoenda kwa Mudi, baada ya Mudi kujulikana ni muuaji. Alafu pia bado yupo katika kundi moja na Zura. Tuone je, yule Mariam atafanya kitu gani? Lakini ukisema eti huku watu basi sasa story itakuwa ishi, itakuwa isidingo.
Sasa ngoja kwanza. Kwa nini asijiue uchizi? Kwa sababu si chizi, atafute sumu anywe.
Sasa chizi atajenga kama isumu.
Si ndo chizi?
Hamna bana. Mimi nadhani hiyo kitu kitakuwa kiko sawa. Yaani huyu mtu acheze kama chizi.
Au mama unaonaje?
Sasa
Mimi naona tu hapa mnapoteza muda. Wewe kazi yako uliopewa ya kwenda kunini?
huyu anakuta machuma na anajiua.
Wewe kwenda kuokota machuma lazima uokote machuma. Wewe kuwa chizi lazima uwe chizi.
Wewe Mariam si alizulumiwa nyumba na mdogo wake, kauza nyumba. Sasa kwa nini Mariam ile nyumba si imeuzwa? Kwa nini nyumba ikishauzwa? Kwa sababu amegharamikia mahela nini? Kwa nini asipate pesa akaenda kanywa sumu huyu afe?
Sasa Mariamu kati ya nyumba inauzwa, Mariamu alishaondoka.
Jeta la kufanya anajua.
Anajua.
Hapo sasa.
Ataota.
Alafu na kingine Matutu, ukiwa location hiyo serious. Maana wewe ukipangwaga karata na mimi.
Bibi bwana sio wako bwana anachekesha bwana, hiyo ndio shida.
Nachekesha nini? Na video usoni.
Sio mtu akikaribia hapa.
Hapo utakuwa na matatizo. Sababu kila mtu sio inachekesha.
Oh jamani, tuingie location nadhani.
Unaongea sana.
Mariam, je, mbona wewe unachangia nini kwenye hii story kabla tujaingia location?
Ah, mimi siwezi mama. Eti mimi nishie mume na mdogo wangu.
Mimi nilijua tu.
Hata kwenye kimovie movie.
Ah, kama movie gani? Yaani mimi siwezi eti Zuo naweza.
Yaani wote mimi ndo nimepewa husika mgumu.
Eti.
Nikatokea dadangu, nitoke
Bi mkubwa, hamna muda maongezi, nenda kushoot.
Unisamehe. Ah, mimi siendi jamani.
Yaani mwenda kushoot.
Si movie, yaani shida kwamba ni movie. Hii ni movie. Wewe umechukua wapi hapo?
Rapeli nadhani zipo kwenye begi hiyo.
Alafu msichao kubeba chaji kwa sababu unajua kule umeme hamna.